Huyo Mason ni nani?
Jua kwamba napambana kwa ajili yako mamangu.
Kuna siri niliibiwa.
Siri?
Nimeshakwambia simpendi na kupenda wewe.
Mason, ungekuwa unanipenda usingefanya hayo unayoyafanya Mason.
Mason na mamake mdogo anataka kukua. Wakija usitumie kinywaji chochote.
Mason, tulipanga uende ukapatane kinywaji kisha mwekee ile sumu.
Mwanangu, utahangaika hivyo mpaka lini? Aya, umetoka na mama Rebeka, na sio mama Rebeka peke yake. Nasikia huko kote umetoka na watu kwa ajili eti unisaidie mimi mwanangu kweli?
Mama, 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 mama.
Kwa nini msifunge ndoa na Mason kwa siku mbili hizi kabla hujafa ukiwa hai? Ndoa. Haji kufunga ndoa mama.
Ndoa. Hongera sana mwanangu. Kwa hiyo umekuja hapa umekuta nyumbani mama ana rasi na wewe ukaenda utafute mwanaume mwenye rasi mzuri sana. Ah, hongera. Pata mwanaume mzuri sana. Hongera sana baba.
Sijamaanisha hivyo mama, ni upendo tu basi.
Yaani kwa upande wangu mimi sijakukubali. Ulivyo uko safi sana, lakini mimi sijakukubali. Haya bwana Mason, jitihada zako zote umeona zimegonga mwamba, umeamua kufika hapa nyumbani.
Ndio mama, nimefika kwa lengo zuri tu, nataka tu utubariki, utufanyie wepesi, tufunge ndoa na binti yako.
Mariamu, naomba unisikilize. Mimi ni mama yako, nimetunga mimba tumboni kwangu kuanzia sekunde mpaka ikaja ikafikia miezi 9 nikakuzaa. Sijui umenielewa? Nimekulea kuanzia sekunde mpaka umefikia umri uliokuwa nao. Kwa hiyo ninakujua mwanangu, na uchungu wa mwana ujue mzazi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hapo tu mwanangu, nasema hivi, mwanaume bado hujapata.
Mama.
Mama nini? Umenielewa kijana? Sijakuwaki kumuoa mwanangu.
Mama, kwani kuna tatizo? Sisi ni watoto wako, unaweza ukatuambia au unaweza ukaniambia nijue nini shida mamangu, lakini unapoongea tofauti na hapo nakuwa siwezi kuelewa chochote, au nakosea?
Wala hujakosea, ni kweli mama. Kama ni kuna shida basi tunaweza tukaongea tu yakaisha.
Kijana, mambo nisikilize kwa makini, sijui umenielewa? Hii dunia ina nini? Ina duara na dunia ni tambara bovu. Sasa basi, mimi nimeshakukataa, sikutaki wala sikuhitaji.
Iko wapi ahadi ulioniahidi? Hepi mdogo wangu, umeniacha kwenye giza. Umechukua muda gani mpaka sasa hivi umeshindwa kukamilisha? Hepi, unakaa naye kuna muda mnashinda wote, kwa nini unashindwa hata kumwekea hata sumu? Hepi, unaniumiza sana mdogo wangu. Hala ungeniacha tu mimi kuliko kunipa ahadi za uongo kila siku. We ni mwongo, we ni mwongo, tena mwongo sana Hepi, we ni mwongo, mwongo.
Dadangu, sio kwamba mimi nimeshindwa kufanya ile kazi, bado mpango wetu ni ule ule, na kuahidi tutamuua huyo Mason na Mariam.
Kila siku maneno yako ni yale yale, mdogo wangu. Ni mwaka wangapi sasa? Au unaniona kama mimi toli lako la kuchezea hivi? Mjinga, sina akili, si ndio? Unajua eti mdogo wangu, nilikuamini sana kuliko unavyofikiria. Yaani nimeacha mahusiano yangu yote, huyu mwanaume ndo alikuwa furaha yangu. Bora nife tu.
Hapana dadangu, naomba unipe nafasi nyingine ya mwisho dadangu, na kuahidi. Unajua mimi sikupendezwa na alichokufanyia Mason, na sipo tayari kumwona dadangu akiteseka. Nitafanya kila kitu dadangu, na kuahidi.
Sasa naomba unisikilize mdogo wangu, nakupa siku 2 tu. Nataka nisikie Mariam amekufa na huyo Mason, ndipo moyo wangu utatulia. Umenielewa? Umenielewa?
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Kiustaarabu tu, kiustaarabu tu. Narudia kwa mara ya pili, kiwema tu, kwa sababu watu wanasema milima haikutani, binadamu wanafanya nini? We nyanyuka tu, mlango wako ulokujia nenda kiustaarabu tu, hivyo utakuwa umenifurahisha.
Nipe nafasi ya mimi kuongea.
Aya, ongea.
Kwani kipi kikubwa kinachofanya mpaka unifukuze hivyo? Na kingine vile vile, mimi ni mtoto kama mtoto wako uliomzaa mwenyewe. Kwa hiyo niambie tu mama, kuna shida gani au nimekosa kitu gani, ili mradi nifahamu kosa langu, niombe msamaha mama, yaishe.
Baba, unataka unione upande wangu wa pili?
Hapana.
Eh? Ndio maana nikakwambia plani yako ile ulioanza sijui ni A, jaribu na ya B, unaweza ukafanikisha. Kiustaarabu, nyanyuka uondoke.
Mason, mzoe mamangu anapenda kweli utani.
We koma wewe. Unataka kunijua upande wangu wa pili nikoje? Eh, hanyanyuka ondoke. Toka bwana.
Sawa.
Sitaki, naomba utoke.
Sawa mama.
Lakini mama.
Lakini mama nini?
Mama, sawa mimi naondoka.
Hebu toka.
Lakini nitaondokaje kirahisi wakati nampenda binti yako mama? Nampenda kweli.
Unampenda eti eh? Sasa naomba uondoke. Toka!
Mama.
Subutu. Tena tulia, naomba usiongee na mimi. Naomba ngoja niongee na huyu bwana huyu kwanza. We mimi na yeye tutamalizana. Baba, naomba ondoka. Toka!
Mama, kama kuna shida tukae tu tuyazungumze. Sasa ndo nini unamfukuza kiasi hicho?
Mbona lazimisha?
Lakini huyu ni mkweo.
Mariam, msikilize mama.
Baba ondoka. Toka! Nyama wewe.
Mason.
Nimechoka kuamka na matumaini yale yale, halafu jioni yarudi akiwa majeraha. Nimechoka kuhesabu nyota usiku, wakati mfukoni hakuna hata ya kula kesho. Kila kona kuna ahadi zisizotimia, kila uso una tabasamu la kukopa. Tunavaa furaha mbele ya kamera, lakini gizani tunabomoka kimya kimya. Nilikupenda kwa moyo wote,
Mason, kwa hiyo na wewe umekubaliana naye ni kufunga ndoa na Mariam?
nikakuamini kuliko hata nafsi yangu.
Ni mipango mke wangu.
Ulipogeuka mgeni ghafla, ndoto zangu nazo zikahama
Hapana.
Hapana kitu.
pamoja nawe, na sasa najiuliza, upendo ulikuwa kosa au dunia imezoea kuwapa maumivu wale wanaopenda kwa dhati?
Yaani mi naumia.
Siku 14 zimebaki, lakini moyo wangu ulitangulia
Nadhani nimekusindikiza ushafika nyumbani hapa.
Ndio.
Nadhani nimekufikisha salama, na kama tulivyoongea, umeona hii hali ya hewa jinsi ilivyo. Mimi sio mkaaji kabisa, nitahidi kesho kutwa na kuomba kesho kutwa jitahidi tuonane mapema ili tulimalize hili jambo.
Sawa, nimekuelewa. Ila kwenye ile ndoa mimi niliongelea kama utani tu, ila nyinyi mmefanya kweli. Nilijisikia vibaya kweli, ila nitajitahidi ili jambo tulikamilishe mapema sana.
Nashukuru sana, nimefurahi kusikia hilo.
Kila usiku, lakini mchana anasema niko poa.
Bye.
Kuna anayevunjika kwa mapenzi, lakini anaogopa kuonyesha udhaifu. Roho mbaya zimejaa kila mahali. Watu watamani kuona ukianguka, ukifanikiwa wananyamaza, ukiteleza wanakuwa wa kwanza kucheka. Na mimi nikabaki katikati ya dunia, nimechoka kupigana na kila kitu, mapenzi upande mmoja, maisha upande mwingine. Kila siku ikipita nahesabu muda uliobaki, sio kwa sababu nataka kuondoka, bali kwa sababu nimechoka kuumia. Siku 14 zimebaki, lakini moyo wangu ni tangu lini kuchoka. Natembea bado naonekana hai, lakini ndani kuna vita visivyoisha. Tukificha machozi nyuma ya vicheko, tunapigania kesho isiyofika. Wakati leo inatukata.
Mama, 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 ndio nini sasa unaondoka? Hata hatujamalizana ndani unaondoka mama. Mama, nataka kujua Shida hasa ni nini mpaka wewe hutaki mimi nifunge ndoa? Mama, kila siku unapenda sana kunyoshewa mikono huko mitaani unakopita, eh? Kwamba mimi sijaolewa. Wewe upendi mafanikio yangu, upendi kuona furaha yangu mimi naenda kufunga ndoa mama, nikakupa heshima ndani ya nyumba. Upendi kupita huko barabarani ukajisifia, mama, mtoto wangu leo anaenda kufunga ndoa. Shida ni nini mama? Eh? Naomba kujua mamangu.
Mariam, naomba unisikilize kwa makini. Kwanza unanichukuliaje kwa mfano? Eh? Unanichukuliaje? Mimi ni mama yako kweli?
Wewe ni mama yangu.
Una uhakika kwamba mimi ni mama yako? Ulichokifanya kuja na yule mwanaume, unakuja naye hapo hapo unaniambia mama, huu ni mchumba. Umemtambulisha hapo hapo, unaniambia kesho ndoa. Mimi ni mama yako kweli? Kama umeona kweli mama ana thamani, usinge, kwani ulikuja muda mrefu, kwani usingenifahamisha siku zote? Ina maana hili ulishalipanga. Sijui umenielewa? Na nimeshakwambia sitaki Mason akuoe wewe. Umeshanielewa?
Mama, nitakuelewa nini? Nitakuelewa nini? Mtu ambaye hunitakii mimi mema, hutaki mwanao mimi niwe na kwangu, niwe na nyumba yangu, niwe na maisha yangu mazuri. Lakini mama, nishakwambia kuhusu swala mahusiano, tumekuwa muda mrefu mama. Huwezi jua kwa nini unataka nifunge ndoa hivi karibuni mama. Naomba ukubali ndoa yangu mama. Bariki basi mwanao mimi nikafunge ndoa mama. Kwani unashindwa kunikubalia mimi nikafunga ndoa mama? Au unataka mimi nife mama?
Kufa?
Yaani
Unasemaje?
Namaanisha kwamba nahitaji kuwa na mimi kwenye ndoa yangu mama, angalau na mimi nipate furaha yangu ya mwisho.
Mariam, naomba nikuulize kitu mwanangu. Mason siku za nyuma au hapa kati, umeshawahi kukutana naye akakununulia chakula au kinywaji chochote kupitia kwenye mikono yake?
Kinywaji? Hapana. Mama, una shida gani?
Hakuna shida, utanielewa. Ila naomba unisikilize, hili ni onyo. Asije kukupa kinywaji aina yoyote na ukanywa. Sijui umenielewa?
Yaani unamaanisha Mason?
Nimeshakwambia wewe si unataka ndoa ya kuolewa, utaolewa. Subiri.
Mama. Mama.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe, ni nani kama wewe Mungu, nani kama wewe, ni nani kama wewe Bwana, nani kama wewe, ni nani kama wewe Bwana, nani kama wewe. Mariam, nimeelekezwa na baba mchungaji, kanielezea kwa ufupi, japo si hatujaongea kwa undani sana, kwa sababu ana ubize kidogo, amesafiri kwenye huduma. Kwa hiyo no, nimekuja ili tuongee vizuri, tuelewane, tujue tunasaidianaje.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kufika hapa.
Asante.
Ni kweli nimeongea na baba mchungaji kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa maombi. Pili, nilikuwa nahitaji kujua kanisa lake liko wapi, kwa sababu kwa siku mbili tatu hizi natarajia kufunga ndoa katika kanisa lenu.
Na je, umebatizwa?
Ndiyo, nimebatizwa
kwa maji mengi.
Maji mengi kabisa, mama mchungaji.
Ndiyo. Na ulikuwa unasali wapi hapo mwanzo?
Kiukweli mimi nilikuwa nasali KKKT Dar es Salaam, ila kwa sasa nimerudi hapa nyumbani, nikaona sio vibaya nikija kufunga ndoa katika kanisa lenu.
Ndiyo.
Pia kuna changamoto ndogo ndogo zinajitokeza kwenye swala zima la mimi kufunga ndoa.
Ndiyo.
Kipingamizi kikubwa ni mama yangu. Mama hataki kabisa mimi nifunge ndoa tena, hataki kabisa kumsikia yule mwanaume wangu, hataki hata kumuona. Sasa sijajua mama ana shida gani, ni shetani gani kamtembelea mama yangu, hataki mimi nifunge ndoa.
Nashukuru kwa kuona umenikubalia kuja kukuona, ila nimeona mazingira tofauti na ya mwanzo uliponipeleka siku zile.
Hapa pia ni kwangu, kuna wapangaji, kuna vitu nimekuja kufuatilia. Hebu ongea.
Nashukuru. Pia naomba nikuombe msamaha kwa alichokifanya mamangu. Najua akakosea sana. Hebu pokea msamaha wake kupitia kwangu.
Hakuna shida, imeshapita hayo.
Nashukuru kusikia hivyo. Mimi sikuwa na mengi sana kuja kuongea, ila naweza nikakwambia kwamba najikuta ni mtu ambaye nimeonjeshwa afu nikanogewa na kutaka nipate chakula chote nishibe.
Una maana gani?
Najikuta kwamba nakuwa mpweke kila muda pale tunapomisi ule wakati tulipokuwa na wewe. Namaanisha kwamba nahitaji kuhifadhiwa kwenye moyo wako, niwe mfungwa kabisa mazima.
Wewe si unajiuza wewe. Unaenda kwa mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwanamke huyu. Leo unakuja unaniambia unanipenda. Au umependa vitu vyangu? Kama una shida niambie nikusaidie. Lakini sio unachukua kivuli cha kwamba unanipenda, kumbe unahitaji vitu vyangu. Mimi nitakusaidia. Aya, mimi nitakuweza wapi? Uje uniletee gono.
Na umejaribu kumuuliza mama shida ni nini, kwa nini hataki?
Kiukweli nimekaa naye nimemuuliza, lakini hajanipa sababu ya muhimu ya mimi kusema kwamba kweli hapa anapaswa kuzuia. Mi nafikiri ni shetani tu anamtumia, na ndio maana nikasema labda ningepata maombi, moyo wa mama yangu ungefunguka naye angebariki ndoa ikapita.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja tufungue Biblia tusome Zaburi 23 sura ya kwanza. Inasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kama ulivyotanguliza kusema mwanzo, umeamua kumshirikisha Mungu na umefikiria, umeona kwamba ni vyema utafute watumishi wa Mungu ili waweze kukuongoza. Sasa kama hapa Mwenyezi Mungu alivyosema, Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa hiyo Mungu anatuchunga kila hatua tunayopitia, na hususani ukiwa kwenye hatua kama hii ya ndoa au ya kutarajia kufunga ndoa, shetani huwa huibuka mara moja na anakuja kwa nguvu kubwa, kama hapa amemtumia mama yako. Kwa hiyo tunatakiwa tumuombee mama kwanza, cha kwanza tumuombee mama, Mwenyezi Mungu aweze kumuonyesha ni namna gani unahitaji hiyo ndoa na unatakiwa uwe kwenye ndoa.
Amen.
Ndio, tuombe Mungu na nitakupa mwongozo jinsi gani ya kuomba, na inatakiwa ufunge. Unajua huko kwenye mashindano makubwa, mapambano makubwa, shetani yupo kazini, anapambana na wewe, hataki jambo lako liende sawa. Shetani hataki watu wafunge ndoa kwa sababu anajua kwamba ukifunga ndoa hautaingia kwenye dhambi ya uzinzi. Taomba tumuombe Mungu ili tuweze kupata nguvu za mwili. Omba mkono. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako wakati huu, sisi ni watoto wako. Namleta mtumishi wako Mariam mbele zako, naomba ye Yesu uingilie kati, mfungue macho mama yake. Sisi ni watoto wako, tunamleta mtumishi wako Mariam mikononi mwako Yesu.
Ni kweli mimi kazi yangu ukiitamka vibaya utaiona mbaya, ila naweza nikaacha kazi kwa sababu kwa kuhakikishia kwamba Nishanaswa kwenye mtego wako.
Una maana gani?
Wacha niwe mkweli, Amayana. Mimi sijaja kwa sababu ya pesa zako. Kilichonivutia sana ni show yako ya siku zile. Nilipenda nikanogewa. Sijawahi kukutana na mteja mwenye ladha kama ya kwako, ambaye anazijua Bilingi Bayoyo, anaweza akahamisha show kutoka kwa Diamond mpaka kwa Alikiba. Anaweza kapiga segere, mwisho akamalizia na singeli. Kiufupi, naomba nafasi moja tu ya mwisho. Nakupenda.
Nitakuamini vipi?
Najua ni tabu sana kunielewa, ila toka siku ile umekaa katika kichwa changu muda wote, nakuwa nakufikiria wewe tu. Naomba unipende.
Sasa naomba unipe muda nikufikirie, nikutafakari.
Nashukuru, asante.
Ungeona makovu yasiyoonekana, lakini bado kuna sehemu ndani yangu inayokataa kuzimika, inasema.
Dada, huyu ndo hali nilokuambia na nyumbani kwao ndo hapo tulipotoka.
Ah, mkwe, ujambo?
Ah, sijambo, sijui nyie mtakuwa mnaendeleaje.
Ah, si wazima. Tena bora nimekuona. Hivi unavyoniona nilikuwa nimetoka kwenu. Sema mama yako bahati mbaya sijamkuta.
Ah, mama nimempeleka kwa mjomba mara moja.
Mimi ndo anti yake Viki.
Oh. Nashukuru kufahamu.
Pia mwanangu.
Ah, asante.
Sasa nikuja kuongea na mama yako kuhusu ile swala tulikuwa tumeshaongea. Viki kesho ndo anakuja kwenu rasmi.
Sijakuelewa, yani unamaanisha Viki aje kuishi nyumbani kwa mantiki gani labda?
Jamani mwanangu. Uelewi nini tena hapa? Tushaongea na mama yako, tumekubaliana na Viki uanze kuishi na Viki kuanzia kesho. Kwa hiyo unaomba ujiandae, ndo mguu huu nije kutoa taarifa kwamba mwali anakuja kesho.
Mbona sikuelewi? Mimi hizo taarifa sina na sijui kabisa. Haya yameanza wapi? Yameanza lini?
Ah, mbona kama umechanganyikiwa? Mimi sielewi. Kwani wewe na Viki hamna maelewano au?
Anti, Viki ni mshikaji wangu tu.
Eh? Wewe naye si ulikuwa unanisupport wewe, imekuwaje tena? Mbona sielewi jamani?
Ndio, huyu ndo mchumba wake Viki na ni wa muda mrefu.
Oh, Mary. Anti, hii nahisi mtakuwa mnajichanganya tu kidogo. Mimi na Viki ni washikaji tu.
Wewe na Viki si mna mahusiano nyie?
Jamani, eleweni mimi na Viki sio wapenzi, yani sio wapenzi kabisa.
Subiri kwanza, usiwe na haraka. Mimi na mama yako tushakaa tukaongea. Viki mimi ni mtoto wa kakaangu kabisa, kakaangu kabisa. Kwa hiyo mimi ananiita shangazi. Tunaelewa? Wewe inavyosemekana na Viki ni wachumba. Tukaona sio mbaya mkianza kuishi yote. Tena jamani, kinachoendelea ni nini jamani, mbona sielewi?
Inamaanisha wewe na mamangu mmekaa pamoja mkajadili kuhusu mimi na Viki?
Ndio.
Kwa hiyo unamaanisha anakuja kesho?
Na nguo ishafungasha. Shangazi kaja, begi tushafungasha, kesho tunamleta.
Sawa, nimekuelewa anti. Kwa sababu mama ndo kaingilia kati. Nitaongea na mama.
Kwa hiyo umekubali kwa moyo mmoja na kumpokea mwanangu kwa mikono yote miwili.
Sina budi kama mama kakubali.
Kwa hiyo umekubali?
Yeah.
Ndoa tunayo tunatamba nayo.
Wewe.
Kwa kesho basi mapema mwali tunamleta.
Asubuhi.
Haya mwanangu, mimi nashukuru, si tunaondoka. Kwa hiyo naomba ujiandae. Mwambie mama nilikuja eh.
Haya,
tutaonana kesho, sawa?
Tumaini yale yale,
Harusi tunaona tutasamba nayo.
Yakiwa majeraha, nimechoka kuhesabu nyota usiku, wakati mfukoni hakuna taa ya kula kesho. Kila kona kuna ahadi zisizotimia, kila uso una tabasamu la kukopa. Tunavaa furaha mbele ya kamera, lakini gizani tunabomoka kimya kimya. Nilikupenda kwa moyo wote, nikakuamini kuliko hata nafsi yangu. Ulipogeuka mgeni ghafla, ndoto zangu nazo zikahama pamoja nawe, na sasa najiuliza, je, upendo ulikuwa kosa?
Afadhali hali. Afadhali mwanangu nimekuwa. Ah, vipi?
Salama.
Za siku.
Namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Ah, hivyo hivyo tu.
Nimefurahi sana kukuona mwanangu, hapa nilikuwa natarajia kichwani.
Kweli?
Kabisa. Mama vipi anaendeleaje?
Oh, mama ni hivyo hivyo tu, hali yake haijakaa sawa.
Pole sana. Na kazi yangu nataka kunifanyia hapa, ndio nilikuwa nawaza, yani nilikuwa natafuta vijana, lakini moja kwa moja nikaa nimekulenga wewe. Sasa na hii si ile hitaji lako limeshafikia. Ombi lako bali tutakubali.
Wow, unamaanisha umekubali?
Ah, we koma. Ina maana bado hujaacha tabia zako za kipumbavu?
Samani mama, samani. Samani.
Hebu acha ujinga huu bwana.
Samani.
Kuna kazi nataka nikupe nyumbani kwangu. Nakupa cash milioni 2. Ili mradi tu kafanya hiyo kazi niliyokuandalia.
Wa?
Kabisa.
Mama, upo serious?
Yaani kabisa.
Really?
Kama uko tayari tuondoke.
Basi mama, twende hata sasa hivi. Mimi nipo tayari.
Uko tayari?
Yeah.
Basi tuondoke. Tuondoke.
Na damu ya majeraha, watu wanatabasamu usoni kwangu, lakini nyuma yangu wanazika furaha.
Ali mwanangu.
Naam.
Karibu, jisikie upo nyumbani.
Asante.
Ujisikie upo nyumbani.
Asante.
Mariam.
Abema.
Jana naitwa Ali, kijana mpole, tanashati, hana makuna wala. Tangia nimejuana naye, yani ni mwanangu. Hajawahi kunikosea hata siku moja. Ali mwanangu.
Naam.
Naomba nikutambulishe. Huyu ni binti yangu. Anaitwa Mariam.
Oh. Ah, Mariam. Nashukuru kufahamu.
Mariam, ombi lako mwanangu nimelifanyia kazi. Nimekubali.
Wewe, usiniambie mama.
Kweli.
Nakupenda mama.
Nakupenda pia mwanangu. Sasa nikwambie kitu. Katika hivyo vitu, ila kuna mambo madogo tu nataka nirekebishe.
Mama, yaani kila kitu mimi nimeweka sawa. Kama ni kanisa tayari lipo, afu vitu vidogo vidogo nimeshaviweka sawa vyote.
Sawa. Ali mwanangu.
Naam.
Kuhusu yale makubaliano tuliyokubaliana, hela yako nakupa kesho. Umeona kijana huyu? Eh?
Namuona.
Kijana mzuri, tanashati, hana makuu na watu. Sasa nimeamua mwanangu anaitaka ndoa baada ya masomo ndo nakuwa Ali. Ndoa inapita hapo bila shida na nitashangilia mamako. Ali.
Yaani mama, hebu subiri kwanza. Mama. Yaani sijakuelewa umesema nini? Maso nini?
Nilikwambia hivi, Maso amekuwa Ali. Kwani wewe unataka kuolewa mwanangu au hutaki ndoa?
Nataka kuolewa lakini
basi nisikilize Ali.
Naam.
Ile kazi niliyokuambia nje kwamba kuna kazi uje ufanye. Kazi yenyewe ndo hii, nataka umuolee binti yangu.
Mama.
Shida yako yote itakuwa imeisha na hela yako nakukabidhi, unaenda kumiliki mwenyewe.
Mama, samani, labda nitakuwa nimeingilia kwenye familia yako, ila kiukweli mimi naipenda hela. Napenda sana hela ili nimsaidie mama yangu. Na ndio maana uliona nafanya kazi zile. Ila unajua kabisa najiuza mimi. Na umeamini vipi kama mimi ndio chaguo sahihi la mwanao?
Yaani wewe ni chaguo sahihi na nishakufanyia uchunguzi, nimekuona wewe ni mwanaume wa kuweza kukaa na mwanangu. Sio, umenielewa? Kuliko hata mchumba wake aliyekuja kumuonyesha hapa, naona nani atafunga naye ndoa. Kwa hiyo mimi ndo chaguo la mwanangu, nikuchagulia. Umuoe mwanangu.
Sawa mama, ila sawa. Mama, niruhusu kusema kwamba mimi nimeoa na siwezi kuoa tena.
Umeoa wanawake wangapi?
Mama, Si umeshaambiwa ameoa mama.
Embo sikiliza basi. Tulia basi. Basi Muislamu, unaweza ukaoa hata wanawake wanne.
Ina maana shida yako imeshaisha?
Hapana, shida yangu haijaisha.
Wewe dini yako inaruhusu. Hata kama una wanawake wawili, anawezekana akawa wanne au watatu. Dini yako inaruhusu au hutaki hela?
Mama, inatosha. Ameshakwambia tayari ana mke. Yaani mimi nikaolewa mke wa nne, si mke wa pili, si mke wa tatu. Mama, usinishushie hadhi kiasi hicho mama yangu. Hata kama unamchukia yule mwanaume.
Kwani wanawake wanaokuwa wameolewa wanawake wawili watatu wanashukia hadhi? Sasa huyu mchumba mimi ndo nilokuchagua na ndo nimemuona, yani katika sehemu yangu tunaendana na mtoto yuko vizuri, ana adabu zote.
Nimeoa mama. Samani.
Wewe si mtoto wa kiume bwana.
Mama, sikisha kwambia ameoa. Ya nini unamng'ang'ania?
Sasa naomba unisikilize. Huyu ndo mwanaume nilokuchagulia, ndo mwanaume sahihi wa kuoa wewe. Huyo sijui Mason sijui nani, mimi nishamkataa na sitaki.
Na mimi nasemaje mama, wewe ni mama yangu na kuheshimu sana. Huyu mwanaume ni kama mdogo wangu. Nimemtoa Pampers mama, mimi namuona. Hawezi kanioa mimi, siwezi nikakubaliana na hii hali. Happy. Kiukweli swala letu la ndoa tumefikia sehemu nzuri, ijapokuwa bado tu masuala madogo madogo hayajakamilika, lakini muda sio mrefu tutayamaliza.
Hongereni sana.
Tena natarajia harusi yangu na Mariam iwe bab kubwa.
Wow.
Au unasemaje mimi?
Ni kweli kabisa mpenzi, hujakosea.
I love you.
I love you too.
Come on.
Ngojeni kwanza niwaletee vinywaji.
Maso, huu ndo wakati mzuri sasa. Naomba nipatie ile dawa.
Sikiliza, usikosee hata kidogo.
Wow, mrembo.
Karibuni jamani, na kata ya tamu.
Asante.
Maso,
enda kamwangalie.
Usichelewe sasa. Oh. Na usikosee hata kidogo. Kinywaji gani imeweka sumu?
Wow, Maria, no, naomba nipatie hii itakuwa ndo baridi sana.
Eh.
Ndio. Na sitakuwa baridi sana.
Umechelewa sana mpenzi wangu.
Sijachelewa.
I love you.
I love you too.
Okay. Sasa kabla ya yote tunatakiwa tugonge cheers. Tukigonga cheers tunatakiwa tuseme maisha marefu wote kwa pamoja, sio? Haya, tugonge cheers. Cheers. Maisha marefu.
Marefu.
Niambie. Kunywa. Tamu eh? Si useme basi tamu.
Tamu sana.
Oh.
Mariam, nini?
So, tumbo inaniuma sana.
Kuna shida gani kwani? Kuna shida gani?
Abi, tumbo. Tumbo.
Halo? Dada, mpango wetu umeshakamilika tayari.